Ni mgogoro wa ardhi katika kitongoji cha Ngua, kijiji cha Uduka, kata ya Kasela, wilaya Nzega, mkoani Tabora. Kamati ya ulinzi na usalama ndiyo inatatua mgogoro huu.
Jamani, twendeni.
Mlalamikaji ni Leokadia Mabula akimlalamikia mzee Nkwande Bundala mwenye umri wa miaka 90 kuwa amevamia mpaka wake wa shamba. Mgogoro huu una miaka zaidi ya 6.
Nakuomba, mimi nimeonekana mkorofi, nimeonekana mwongo, na chanzo cha mgogoro ulianza 2013 kama nilivyoeleza. Mfereji ukafukiliwa, shamba akasema Nkwande ni la kwake, mfereji ni wa kwake. Tumekaa, mimi nikienda kukata kuni anasema naenda kukata miti yake. Jose na Mwajuma wanajua ni ya kwake. Juzi mtendaji kamkabidhi baadhi ya miti yetu.
Lile lilikuwa ni tatizo lingine. Niliwahi kulipa na mang'ombe mawili sungusungu. Aliwahi tena, kuna kipindi aliwashtaki bwana Nzengo wote, aliwekewa mampunga ya wizi na mke wa mtu. Mwenye mke alipogundua akalalamika kwa mzee wa Nzengo. Wazee wa Nzengo walipolikalia akaonekana yeye ana hatia.
Kwa maelezo ya pande mbili pamoja na viongozi wa serikali ngazi ya kijiji, Leokadia mlalamikaji ndiye anayedaiwa kuwa na makosa ya kupenda migogoro. Advera Bulimba ni mkuu wa wilaya ya Nzega, anawataka watendaji wa kata na vijiji kutatua haraka migogoro kama hii.
Kumshughulikia huko huko kwenye kitongoji. Unasema sasa wewe umetuchosha, sasa tunaamua kukushughulikia, kwa sababu mwisho wa siku tunaonekana sisi hatutatui migogoro. Na nyinyi viongozi mpo ambao mnakaa na watu.
Kwa hiyo ni maelekezo mazuri ya kiutendaji na tutafanyia kazi vizuri zaidi ili watu wetu waishi katika hali ya amani na usalama.
Hatimaye utatuzi wa mgogoro huu ulizaa matunda. Leokadia akaomba msamaha kwa mzee Nkwande Bundala, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Naomba radhi na mimi nitashukuru. Ila utulie mimi.
Msimamo wa serikali ya wilaya Nzega katika migogoro kama hii, hasa kwa wale wanaotafuta migogoro ya lazima, ni huu.
Mimi nitakushughulikia. Zuri, nimekuja na UCD na amesikia. Hatuwezi kuendelea kuonea watu kwa sababu ya mkorofi mmoja tu. Leo nisingekuwa na hekima, huyu mzee angekuwa roka hapo. Ningeagiza tu polisi, mkamateni mzee Nkwande, mimi kwa simjui hata sura. Kwa maneno uliyoyaleta ofisini kwangu. Huyu mzee Nkwande hana tatizo. Mzee Nkwande anaipenda familia ya rafiki yake.
Mustafa Kapalata, Star TV, Nzega, Tabora.